Mimi naitwa Godfrey Lugalabam. Hilo ndo jina langu.
Godfrey Lugalabam.
Maarufu kama Gara B, MC Gara B. Yeah.
Gara what?
B kubwa.
Okay, MC Gara B ni mmoja kati ya majaji wa hii show ya Bingwa ambayo inaenda kuanza hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Labda unawaambiaje Watanzania ambao wanaenda kuitazama show hiyo, lakini na wewe kama judge umejiandaa vipi? Kwa sababu pale tunataka tuone kwamba Gara B
Sijapendelea.
hajamtengeneza yule mtu ili aweze kuingia kwenye lile jumba.
Yeah.
Vigezo gani unavitumia?
Kwanza kwenye bingwa, kwenye issue ya bingwa mimi naitwa Gara Bingwa.
Gara Bingwa.
Yani MC Gara B mweke pembeni. Na kuwa nabeba ile Gara Bingwa. Kwa maana hiyo nakwenda kumchagua yule ambaye kweli anastahili kuingia kwenye mjengo, hatimaye aweze kupata ushindi wa shilingi bilioni 35. Kumbuka kuna huo mzigo huko mezani, si ndio?
Ndio.
Yes, kwa maana kuna vigezo vingi ambavyo tutakuwa tunaangalia. Kwanza awe ni kijana, sawa, wa kike au wa kiume kuanzia miaka 18 kuendelea. Lakini pia kuna vitu vingi ama criteria nyingi ambazo tunakuwa tunaziangalia kwamba huyu anakuwa kweli anafaa kuingia kwenye mjengo. Unajua mtu ukiangalia TV unafurahi, una enjoy kumuona kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, lakini the way ambavyo anajipambanua akiwa mjengoni kupitia vipaji vyake ambavyo anavyo, lakini jinsi ambavyo anaishi na wenzake pale mjengoni, inakuwa ni burudani kwa mtazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo yule ambaye anasikiza hivi sasa, yeye anajiona kabisa kwamba ana kitu ambacho anaweza aka-offer kwa mtazamaji wa TV, basi tunamkaribisha kesho pale Makumbusho ya Taifa Posta aje. Mimi kama jaji nikiona kabisa huyu anafaa, why not? Lazima tumpitishe, naye anakwenda kuwa Gara Bingwa.
Okay, kwa hiyo sasa hivi yani kwa siku hapa Dar es Salaam tunaenda kumtafuta.
Tunakwenda kumtafuta.
Ina maana yoyote aliyokuwa nyumbani huko kama ana kipaji ana nini na anataka kuja kuingia kwenye hiyo Bingwa anaruhusiwa siku ya kesho kuja.
Yeah. Yes. Kwa hiyo kuna watu wanakuja wana vipaji vingi, wengine wanakuja ni kama wanaimba, wengine ni waigizaji, lakini mwingine the way alivyo muonekano wake tu tayari unaogopa kwamba huyu ana kila sababu ya kuingia mjengoni, huyu ni star ajaye.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo yeyote yule ambaye anasikia hivi sasa, kesho mapema kabisa tukutane pale Posta, viwanja vya Posta, amini Makumbusho Taifa Posta, kwa ajili ya audition ya kesho na kesho kutwa.
Okay, cha mwisho kabisa cha kuambia Tanzania.
Yeah. Mimi ambacho naweza kusema ni kwamba waje, kwa sababu mimi binafsi nitafurahi pia kukutana na vijana ambao wanakwenda kuona kabisa kwamba wanakwenda kubadilisha maisha yao, na hii ni fursa. Siku zote vijana tuangalie fursa. Ikipatikana platform basi waje waonyeshe vile ambavyo wanavyo, na huwezi jua ndo usaini yako imepigwa hapo, wewe kwenda kutoboa kesho kutwa na wewe tunakwenda kwamba kina Diamond Platnumz na wengine ambao wanafanya vizuri kuwakilisha taifa.
Okay.
Yeah.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.